Uhuru wa Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha siku ya leo na pia akatuongoza kuja katika nyumba yake ili tukaweze kumwabudu katika hali na kweli. Nikitoka nyumbani, mke wangu amenituma salamu, akaniambia nisalimie kanisa, mnapokea salamu zao. Na Jumapili iliyopita niliombea Likoni AIC na wakanituma salamu, mnapokea salamu zao. Ni asante sana. Hivyo basi niko pamoja nanyi siku ya leo, na kabla sijaendelea ni kwamba ningetaka kuwashauri jambo moja. Mushikamaneni pamoja kama kanisa la Kristo, muwe kitu kimoja. Kanisa liko na wenyewe. Kanisa liko na nini? Sisi wachungaji ni watu wa kuja na kwenda, hata mimi wa kuja na kwenda. Kwa hivyo I want you to live together for the purpose of worshiping God in this local church. Amen. Basi ujumbe wetu wa leo, sitaongeza mambo ingine mingi, na usiongojee nirudie mahubiri, sitarudia rudia. Let us walk together and straight forward. Neno letu la uzima siku ya leo, na kuna mahali nimesahau. Majina yangu ni Bishop King'ori, nilichaguliwa kuwa askofu wa Coast Area June last year. Ninawakilisha area hii kuanzia Malindi mpaka Shikandabu upande huu wa kuvuka feri mpaka Taita huko mahali panaitwa Nzukini huko ndani kabisa interior, napakana na bishop wa kule Machakos. Hii kaunti mpya inaitwa nini? Hii kaunti ya Kibutha Kibwana inaitwaje? Sasa napakana na ule bishop wa sehemu ile. Kwa hivyo ni mzidi kuniombea, na ile ingine ningeomba kama kuna kazi za missionary mlikuwa mnaendelea nazo, muendeleeni nazo vile vile bila kurudi nyuma. Amen. Na Mungu ataweza kuwabariki. Ujumbe wetu siku ya leo ni kutoka katika Marko 13 mstari wa 24 na hadi 27. Maana tumesomewa asubuhi ya leo ya kwamba lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi atautoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Ujumbe huu ni wa kuja kwake Yesu Kristo. Kuja na kwenda ni vitu viwili ambavyo vinaonekana kama vinaweza kuwa ni kitu kimoja. Maana kuna kuja na kwenda. Alikuja na akaenda, na sasa atakuja tena mara ya pili, na kuna lengo na nia kwa ajili ya Mwokozi Yesu kurudi. Maana ndio tunaambiwa siku hizo, basi baada ya dhiki hiyo jua litatiwa giza na mwezi hautang'aa jinsi unavyong'aa. Zile ndizo dalili. Nyota zitaanguka kutoka angani na nguvu za mbinguni zitatikiswa. Hizo ni dalili za kuja kwake mwana wa Mungu. Basi tunaambiwa hapo mwana wa Mungu atakapokuwa anakuja, atakuja katika mawingu na utukufu ulio mwingi zaidi. Na atakapokuwa anakuja katika mawingu na utukufu ulio mwingi zaidi, atakuwa akija kwa nini?
Atakuwa akija kwa ajili ya kanisa lake ambao aliacha amelitayarisha hapa kanisani ya jua, na akawaambia wanafunzi wake, tazameni mimi ninaenda nikawaandalieni mahali, na nitarudi ili niwachukue, ili mahali nilipo nanyi muweko pamoja nami. Ahadi hii si kwa watu wa dunia, ahadi hii si kwa watu wasiokoka, ahadi hii ni kwa ajili ya wale waliomwamini Yesu Kristo. Maana ndiyo ahadi aliyowaahidi mitume na akaahidi kanisa la kwanza, na tukaahidiwa sisi kanisa la leo ambao tuko chini ya neema. Kwa hivyo tujue ya kwamba sisi tunapomwabudu Mungu kuna kitu tunangojea, na kile kitu tunangojea ni kuja kwa mwana wa Adamu kwa ajili ya kulichukua kanisa lake. Maana wakati atakuja, basi watamuona akija katika mawingu na utukufu ulio mwingi. Na wakati huo watakuwa wakimuona akija ni kama walivyomuona akienda. Je, wewe unamngojea Kristo ili aje kwa ajili ya kulinyakua kanisa lake? Na wewe unastahili kuwa mmoja wa kanisa la Yesu Kristo utakayeweza kunyakuliwa pamoja naye. Na kusudi la kunyakua atatupeleka wapi? Akawaambia, tazameni naenda nikawaandalie mahali, na nitakuja niwachukueni ili mahali nilipo nanyi muwepo pamoja nanyi. Katika mji ule tunaambiwa hakutaingia kilicho kiovu, hakutaingia kilicho na uchafu, hakutaingia kilicho kitakatifu, hakutaingia kilicho ni kibofu. Maana kile kilicho chema ndicho kitaingia katika mji ule wa mbinguni. Na hicho kilicho chema ni kipi? Ni wewe uliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mji ule umetayarishwa kwa kina nani? Unatayarishwa kwa ajili ya wateule wake Mwenyezi Mungu ambao ni wewe na mimi. Katika mstari wa 27 akasema, kisha Yesu Kristo atawatuma malaika wake wawakusanye wateule wake pande zote nne za dunia, kutoka mwisho wa dunia mpaka mwisho wa mbingu. Malaika watakaotumwa kazi yao ndio hiyo. Kina nani watakaokusanywa? Ni wateule wake walioteuliwa na wakakubali kumwamini Yesu Kristo. Je, wewe ni mteule mmoja utakaoweza kuteuliwa na kuingia katika mji ule mwema ulioko mbinguni kwake Mwenyezi Mungu? Maana mwenye mji ule atakuja, na atakuja ili alichukue kanisa lake, na kanisa lake ni wewe na mimi. Na ni wewe na mimi kwa njia gani? Kwa wale waliomwamini Yesu Kristo. Basi ni ujiweke tayari kujua kwamba mwana wa Adamu yu karibu kuja kwa ajili ya kanisa lake. Maana pale wawili ama watatu wako, yeye yuko pamoja nasi. Maana katika Ufunuo tunaambiwa akija wengine wataitwa majina, wakutwa wako katika kitabu kile cha uzima, na watasema kitabu kile kingine na kiletwe, nao wataitwa majina, na wale wako katika kitabu kile njia yao wanaambiwa ni kule kuzimuni, na wale majina yao watapatikana ni wale wataingia katika mji ulio mwema ambako ni mbinguni kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni ujitayarishe katika njia mbili, maana ya kuzimuni na njia ya mbinguni, uchague moja. Je, wewe utakuwa katika kusanyiko la Bwana kwa njia gani, na utakuwa katika kusanyiko lipi? Uko tayari kuwa katika kusanyiko la Yesu Kristo? Basi ni wajibu wako ukaweze kumwamini. Je, umemwamini? Ndiyo. Basi udumu katika kumtukuza Bwana na kumuomba Bwana bila kuchoka. Vitabu hivi vya Injili Vinapokezana habari njema. Utakuta Mathayo anapokeza Luka habari njema, na utakuta Mathayo nawe anampokeza Marko habari njema. Kwa wasomi wanaiita Synoptic Gospels. Na kwa sababu ya hiyo ukiangalia inarudiwa katika Luka 21 na 25 mstari wa 28 ya kwamba kuja kwa mwana wa mtu kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Mataifa duniani yatakuwa na dhiki sababu ya wasiwasi ulio mwingi kutokana na mishindo wa mawimbi ya baharini. Bahari zitakuwa zikitikisika, zitakuwa zinagonga huku na kule kwingine, ngurumo zitakuwa ni nyingi. Ndiyo dalili ya kuja kwa mwana wake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kwa sababu ya uoga wakitazama mambo yatakayotokea na mambo yatakayoonekana na mambo yatakayopata ulimwengu, kwa maana nguvu za mbingu zitatishiwa kabisa. Wakati yule kutakuwa na dhiki nyingi, na dhiki hiyo itakuwa ikija kwa sababu ni dalili za kuja kwa mwana Yesu, mwana wa Mungu. Na watakuwa tayari, watakaokuwa tayari wataenda pamoja naye. Je, umekwisha jiweka tayari? Kiangalia mstari wa 27, tunaambiwa watamuona mtu akija katika wingu mwenye nguvu na utukufu ulio mwingi. Kila jicho litamuona mwana wa Adamu akija mawinguni, na atakuja na nguvu nyingi na utukufu mwingi. Itakuwa ni kuvumba na kuvumbua macho, basi walio wake wataenda. Je, nyakati hizi utakuwa wapi? Tumeulizwa miaka 20 ulikuwa wapi? Na wewe nyakati hizi utakuwa wapi? Wengine watakimbilia mapangoni, watakuta sivyo. Wengine watakimbilia milimani, watakuta sivyo. Mahali pa kukimbilia ni ndani ya Kristo. Maana ukisha jificha ndani ya Kristo, haya yote yawapo yatatokea, basi uko chini ya mwamba, mwamba wa neema ambao ni Yesu Kristo, jiwe lililo kuu, jiwe lisilotikisika hata kama dhoruba zimekuja. Mwisho wa dunia, wakati Kristo anakuja kwa ajili ya kanisa lake, mtu akija ama wewe ukienda Nairobi na ukija, unakuja na kile ambacho ulikuwa unaenda kuchukua Nairobi. Yeye akiisha kuja atarudi mbinguni akiwa na kile ambacho atakuwa akija kuchukua hapa mbinguni. Sio dhahabu, sio pesa. Yeye anaja na mtu aliyekufia msalabani kwa ajili ya dhambi za walimwengu, ambapo ni wewe na mimi. Je, wakati huo utakuwa katika lile kusanyiko? Je, utamuona katika enzi zile, ama utakuwa wewe ndiye mmoja wa kushikwa na wasiwasi? La sivyo, mbali usishikwe na wasiwasi, mwamini Mungu. Ukisha mwamini Yesu Kristo, utakuwa uko katika mwamba salama. Maana yeye akasema, mimi ndimi njia ya kweli na ya uzima na iendayo uzimani. Katika dunia nzima hakuna njia iliyo ya kweli na njia ya kwenda uzimani, ila ni njia ya Yesu. Alafu akarudi akasema katika Ufunuo 22, Ufunuo 22 22:16 na 17. Nasema hivi, mimi Yesu ni mtuma na mtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yeye ndiye ile nyota yenye kung'aa, nyota ya asubuhi. Yeye anatuma malaika ili kumwakilisha, maana amemtuma huyo malaika wake kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa yote. Mimi ndimi niliye shina ya mzao wa Daudi, Yesu Kristo. How strong are you standing as a believer? Do you know there is somebody in heaven who is coming for you? Do you know there is somebody in heaven who has prepared a home for you? If you want to get into this home, if you want to get into this heavenly home, prepare yourself. It is your time now to prepare yourself. The way of preparation is only to believe Jesus Christ as your personal Savior. Failure to that, there are two ways in this world. Kunazo njia mbili katika dunia hii. Njia moja ni iendao kuzimuni na nyingine ni ile ya kwenda mbinguni. Sasa chagua njia moja. Basi watu wa Mungu, nikiwaambia ni kwamba huyu anayesema nakuja kwa ajili ya kanisa lake, tuchague njia yake. Na njia hii ni ya nani? Njia hii ni njia ya Yesu. Amen. Tusimameni. Nauliza, kunaye mmoja anayesema siku ya leo ninamwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika kusanyiko hili, kabla hatujaweza kumaliza ibada hii? Najua njia ya wokovu mmehubiriwa siku nyingi. Njia ya wokovu wengi tumeiona. Pengine pana mmoja aliyepitiliwa kwa wakati mmoja mahali fulani. Leo ni siku yako, na ukiinua mkono wako tutaomba pamoja nawe na tutaombea wewe maombi ya toba. Sande kama zote tumeona njia ile. Basi njia ya kutubu. Nani anasema Bwana unisamehe katika mapito yangu, niweze kuwa na stahili mbele zako, Muumba wa mbingu na nchi? Asante sana, Mungu awabariki na Mungu awabariki. Shukrani zetu mbele za Mungu. Asante. Na tuombe. Mungu Baba yetu, tunakushukuru maana wewe ni mwema. Baba, naombea waliotubu Baba, ukawasamehe dhambi zao na ukaweke mapito yao kama mashariki na magharibi ilivyo mbali. Bali walioshukuru pia ninawaombea ili Baba ukaendelee na kuwatendea yaliyo mema. Kasimame na sisi, simama na kanisa hili, simama na watu hawa, ni watu wako Baba wa mbinguni. Baba, wanatarajia kitu kutoka kwako, na tunatarajia ahadi yako ikaweze kutimia kwetu utakapokuja kwa ajili ya kanisa lako Baba wa mbinguni. Tutayarishe mioyo yetu ili kuelekee wewe, nasi tuinue mioyo yetu ili kuelekee wewe Baba wa mbinguni. Tubariki, bariki wachungaji, bariki wazee, bariki washirika. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.